Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, wana wa mfalme Yesu. Ninao furaha sana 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 sana. Nikisema sana, yani ni ile furaha sana iliyojaa utukufu wa Mungu, ya upendo mkubwa. Yani nafika mahali kwa furaha yangu nashindwa kuambia kwamba nina furaha ya aina gani, lakini ninao furaha kubwa sana leo tena kwa wakati mwingine tena na kujia na vipengele viwili vya masomo. Masomo ambayo tumekuwa nayo muda mrefu, habari ya thamani ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni nani? Jina langu naitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Tuko hapa Chato, mkoani Geita, wilaya ya Chato. Tuko eneo moja linaitwa Gambosh. Hapo ndipo tuko hapo, Bwana ametupanda hapo. Hivyo tunamtukuza Mungu sana kutuita kwenye maeneo korofi, kumbe Bwana ana shida nayo, Bwana ana haja nao. Haleluya, haleluya. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Promover TV. Nakupenda sana na kuthamini sana, zaidi ya yote na kuombea. Karibu sana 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 sana. Tuendelee na safari yetu ya masomo ya kumlea mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Nilikwambia kwamba mtoto wa kiume ni mtu aina gani? Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni majidai kwa mama. Mtoto wa kiume ni majidai kwa taifa lake. Mtoto wa kiume amebeba heshima. Huo ndo ukweli, amebeba heshima. Tunaweza tukaipata wapi? Tunarudi kule kwa Luka, yule mwanamke anamwambia Yesu, hakumwangalia Yesu kama Yesu. Hapana. Alirudi akaangalia tumbo la mama yake, akasema lina heri tumbo lililokunyonyesha na maziwa na matiti ulikonyonya, una heri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mtoto wa kiume ni thamani sana. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Promover TV. Kabla hatujaanza, funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba usiyeshindwa chochote, mfalme wa wafalme, tuko mbele zako mfalme wa mbinguni. Baba, tunaomba uwepo wako na nguvu zako tunapoendelea Jehova na haya masomo. Ninaomba Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wetu, tusimamie Jehova. Baba, tutengeneze, hatuwezi peke yetu. Tufundishe mfalme wa wafalme, utusimamishe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tumenyamaza kama wanadamu Baba, sisi tumepungua kabisa, tumepungua kabisa, ili wewe upandishwe, ili wewe upandishwe, ili wewe upandishwe, upandishwe juu, mfalme wa wafalme, utukufu ni wako. Anza na sisi Jehova ndani ya somo hili Mungu wetu. Tutakapomaliza Baba, tutakurudishia utukufu ya kwamba umetusaidia na zaidi ya kutusaidia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Ni wewe peke yako tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana, karibu sana ndugu mtazamaji wa Promover TV. Leo tutakuwa na vipengele viwili. Kumbuka kwamba tulianza na vipengele vinne. Tulikuwa na habari ya kumchambua huyu mtoto wa kiume. Tumemchambua sana kwenye vile vipengele vinne vilivyoisha. Nilikwambia hivi, usimkatie tamaa mtoto. Nilisema kwenye vile vipengele vinne vilivyoisha kwamba tumebagua kwenye haya masomo. Sasa ni tofauti kidogo na yale masomo yaliyopita tulipokuwa Nairobi, hayo kidogo ni tofauti kwa sasa, kwa sababu sisi tunashughulika na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Sasa kwenye hivi vipengele vingine viwili tukijumlisha na vile vinne vilivyopita, jumla tuna vipengele sita. Tunazungumzia mtoto wa aina moja, yule mtoto wa aina moja moja tu, hatukuchanganya. Tuko na huyo mtoto ni mtoto wa kiume, tumemsimamisha kwenye eneo moja. Ni yule mtoto wa kiume mwenye mazingira magumu ya rohoni. Yaani nazungumzia hivi, Ni yule mtoto wewe mzazi aliyekushinda kabisa nyumbani kwako, ukaamua kumfukuza, hana thamani yoyote ile, amekuwa teja. Nikisema teja, unajua mateja ni watu wa aina gani? Huyo mtoto nakusemesha wewe mbaba, wewe mama uliyemfukuza mtoto huyo, ndio tunaongea naye leo. Tutakuwa tena na vipengele viwili vya kusimama kwenye hilo eneo la huyo mtoto. Ninamzungumzia mtoto wa kiume yule ambaye tayari amekuwa mvuta bangi sana. Unaona aibu kwa sababu wewe una cheo kikubwa kazini kwako, una makampuni makubwa, una eneo kubwa unaolimiliki, wewe ni tajiri mkubwa, wewe ni msomi mkubwa. Ndo nazungumza na wewe ambao umemchukua mtoto wako kampeleka kwenye nyumba za nini, nyumba za kulelea, mazuba nini sijui anaitwa mazuba manini tena, hiyo. Yaani umeshindwa kabisa, akili yako imenyamaza. Hao ndio watu unaozungumza nao kwenye haya masomo. Sizungumzi na yule mtoto wa kiume ambaye anasomeshwa na baba yake. Mtoto yule wa kiume ana adabu, mtoto yule wa kiume ana utii, mtoto yule wa kiume ameenda mpaka ameozeshwa na baba yake, mtoto yule wa kiume ameenda amerithishwa mali na baba yake, mtoto yule amekwenda amekuwa tajiri mkubwa. Huyo sizungumzi juu yake, ila Mungu akubariki sana wewe ambaye umebahatika kumlea mtoto wako wa kiume mpaka amefika hatua hiyo. Mungu akubariki sana. Ulitambua wajibu wako, uliona ni vema mtangulize mwanao. Mungu akubariki sana. Lakini kwa wakati huu ninazungumza na yule mbaba, yule mama ambaye alichoka kabisa, yani anaona ni aibu. Huyu mtoto amekuwa aibu, amekuwa kijana mkubwa, ni aibu, ana sifa zote za ubaya, ni mwizi, ni malaya tu fulani wa barabarani. Ukiweka pochi yako ametoka nayo, ukiweka godoro halipo, kiwanja amekuuzia, wewe ni shahidi, kazini amekwenda ameharibu, umemsomesha ameajiriwa, yuko ofisi fulani, amekwenda ameharibikiwa kabisa kule, amefukuzwa na kazi. Sasa alivyorudi nyumbani ukasema mimi wema wangu umeishia hapo, ukamfukuza huyo mtoto. Ndiyo ninayezungumzia sasa. Ninazungumza na mtoto wa mazingira magumu ya rohoni, aliyefukuzwa na baba yake na mama yake, aliyefukuzwa na kanisa lake mahali anakoabudu, ametengwa kwa sababu ana dhambi. Kwenye zile klipu zilizoisha nilikuzungumzisha nikakwambia sio kwamba ninafagilia dhambi. Hapana. Nataka twende pamoja kwenye haya masomo ili uone ulikosea wapi kama mzazi, ili uone wapi ambapo umeshindwa kuelewa. Wewe ni mzazi, umeshindwa, huwezi kuelewa chochote. Sasa nikupatie maarifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Karibu sana mwana wa Mungu, karibu sana. Vipindi vilivyopita nilikwambia kuna aina tano, kuna aina tano, kuna aina tano mwana wa Mungu, kuna aina tano za wana wa nyoka, wana wa nyoka. Fuatilia tu, rudi kwenye zile klipu nne zile ambazo sasa ziko nne, rudi huko kwenye zile nne. Ukisharudi kwenye hizo nne utajua kwamba nazungumzia nini. Aniko ninazungumza habari za uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, wana wa majitu. Ziko aina tano za wana wa majitu, aina tano. Hawa wana wa majitu, labda pengine ndio unafungua channel hii pendwa ya Promover TV, ulikuwa hujui Mwalimu Glory anaongea nini, Mwalimu Glorimina anazungumza nini. Hapana, mimi ni kipenzi cha watoto na vijana. Glorimina ni kipenzi cha watoto na vijana, haswa wale wa mazingira magumu ya rohoni. Tunatoka tunawatafuta, tunatoka tunaenda, wako vijiweni tunaenda, wametengwa na wazazi wao tunaenda, wako wanajiuza watoto wa kike tunaenda, watoto wa kiume hasa, maana hao ndio tulioitwa kwa ajili yao. Tunaenda kwenye vijiwe wanakovuta bangi tunaenda, tunaenda, hatuwaachi, tunaenda. Na kama tunaenda mpaka huko, tayari iko mizigo ndani ya mioyo yetu. Bwana amepanda, Bwana ameweka jambo jipya, Bwana ametusemesha. Sasa unaweza ukasema Glory anazungumza nini? Ni kipenzi cha watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Tuko na hili somo linalosema majini.
Ndani ya tumbo la mwanamke. Majini ndani ya tumbo la mwanamke. Hilo ndo somo letu, majini ndani ya tumbo la mwanamke. Nikakwambia kwamba hawa wana wa majitu walitoka wapi? Kwenye zile pati zilizoisha zile nne, nimezungumza kwa urefu sana na kusii zirudie, alafu utakapokuja kumalizia hizi mbili utajua kwamba Mwalimu Glorimina alikuwa anazungumza nini habari ya malezi ya hawa watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Nikakwambia kwamba iko aina tano za wana wa majitu. Nilikwambia hivi, kuna Wanefili, kuna wana wa Anaki, kuna Warefai, kuna Wazamzamu na kuna Ogu. Hawa wote walitoka wapi? Ni wale malaika walioshushwa kule mbinguni. Lucifer ametangulia kufukuzwa na Mungu. Sasa wale wangapi? Wale malaika walivyokuja, hao sasa malaika ndo walikuja kugeuka miili ya kawaida. Lakini walikuwa wana urefu wao, walikuwa wana tofauti na wana wa Mungu. Wao walikuja wamejitenga moja kwa moja. Na wao walivyokuja hapa duniani wakavaa miili kwa maumbo ya wanaume, wakaanza kuwatafuta wana wa Mungu, ndo wakaenda kuoana nao. Na baada ya kuoana nao, nini kilichoendelea hapo? Iliendelea kupatikana vina saba vya ujinini. Sasa kwenye vile vina saba vya ujinini, hapo ndipo sasa yakazaliwa haya makundi mangapi? Matano. Likazaliwa kundi la kwanza wa Nefili, kundi la pili wana wa Anaki, kundi la tatu wa Refai, kundi la nne ni Wazamzamu, na kundi la tano ni Ogu. Walizaliwa makundi mangapi? Makundi matano. Yalitokea wapi haya makundi matano? Yalitoka kwa wale malaika waliofukuzwa na Mungu, wale malaika. Hasa wale malaika waliofukuzwa walivyokuja wakavaa maumbo ya wanaume, ndio waliokuja kuoa wana wa wanadamu. Sasa baada ya kuoa pale wana wa wanadamu, wakaanza kuzaliana. Na walivyoanza kuzaliana hapo, nini ambacho kilichofuata hapo baada ya wao kuzaliana? Vina saba vikaanza kutokea, kwa sababu hawa Wanefili, wana wa Anaki, Warefai, Wazamzamu, Ogu wamekuja kuzaa na wana wa wanadamu. Sasa walivyozaa na wana wa wanadamu, tayari yakazaliwa majitu, watu wenye vina saba vya ujinini, watu ambao walikuwa na utisho wa ujinini. Wakaendelea kuzaana, wakazaana sana. Kwa hiyo hii aina tano ya majitu sijakwambia kwamba ni wale ambao walitoka moja kwa moja mbinguni. Wale malaika waliotoka kule walivyokuja hapa duniani, wakaja wakaona na wana wa wanadamu, ndio wakazaa hizi aina tano za wana wa majitu. Na walivyozaa hao wana wa majitu waliendelea kukua, kuongezeka, kwa sababu walikuwa wanazaa haraka haraka. Lengo la shetani ilikuwa ni nini? Kwa nini shetani aliamua kuleta huo uzao? Alikuwa anataka ameze dunia. Na sio kwamba alikuwa anataka ameze dunia, maana mpaka hata sasa kwani ni changamoto, ni changamoto. Na hao wana wa majitu au wana wa nyoka tumeendelea kuwa nao sana tu, sana tu, tuko nao sana tu. Sisi tunapokea watoto, tunapokea watoto aina nyingi sana tu, hivyo vitu vinakuwepo. Sasa unaweza ukasema Mwalimu Glory anazungumza nini? Mbona kama kwamba simuelewi? Kumbuka nimekuambia kuanzia mwanzo tulivyoanza haya masomo, hitimisho la haya masomo tutaandaa kongamano kubwa, tutakutangazia kwamba kongamano hilo tutalifanya wapi na hilo kongamano litakuwa linahusu nini. Tutaombea viuno vya watoto wetu wa kiume. Nimekwambia hivi, mtoto wa kiume ni taifa. Ukigundua hilo utarudi nyuma kumwangalia mwanao wa kiume. Nikisema mtoto wa kiume, panua kichwa chako ujue kwamba Mwalimu Glory anasema kwamba mtoto wa kiume, na kumaanisha hivi, mume wako ni mtoto wa kiume, baba yako ni mtoto wa kiume, mtoto wako wa kiume atabaki kuwa mtoto wako, babu yako ni mtoto wako wa kiume, ni mtoto wa kiume, babu ni mtoto wa kiume. Tukirudi nyuma tukaanza kuchimbua umuhimu wa hawa watoto wa kiume, tutaenda sana, tutatengeneza taifa zuri, taifa lenye kumcha Mungu, taifa lililojaa utukufu wa Mungu, taifa lenye neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 mwana wa mfalme Yesu. Ukirudi nyuma na kujua kwamba umuhimu wa mtoto wa kiume Ndio maana utaona vile tulivyo na shida. Kwa hiyo nikakwambia kwamba tunavyoendelea kwenda mwisho wa hili somo tutaandaa kongamano kubwa tukishirikiana na Promover TV. Tutaandaa kongamano kubwa. Hilo kongamano litahusu nini? Kuombea viuno vya watoto wetu wa kiume. Kwa tukitangaza hilo tangazo, mlete na mtoto wako wa kiume. Usimweke nyumbani. Usimweke nyumbani. Ni muhimu sana. Sasa hawa malaika ambao walikuja wakageuka wakavaa mavazi ya wanadamu, wakaja wakaoa wana wa wanadamu, wakaanza kuzaa. Ndio hivi vitu sasa vinakwenda vinaongezeka. Tukapata kuna Wanefili, kuna wana wa Anaki, kuna Warefai, kuna Wazamzamu na kuna Ogu. Hawa Wazamzamu kwenye yale masomo yetu manne tumewazungumzia sana. Nataka turudi mwanzo kwenye chimbuko ili uweze kujua, uweze kuona umuhimu wa kuombea mtoto wako, wa kuombea mtoto wako. Sasa hawa watu walipoendelea kuzaana, hebu angalia kwenye Mwanzo 6:7. Mwanzo 6:7, Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Kwa nini Mungu alikuwa anasema hayo maneno? Sio kama umewahi kujiuliza. Mungu aligaili na kupunguza miaka yao ya kuishi. Badala ya kuishi miaka 900 akapunguza mpaka 120. Lengo la Mungu ilikuwa ni kuyamaliza kabisa hapa duniani hayo majitu. Hebu tuone Mwanzo 6:3 inasemaje? Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu. Wacha nikwambie mwana wa Mungu, yaani Mungu mwenyewe alishachoka na hawa wana wa majitu, kwa sababu mwana wa majitu yeye amekuja kuja kuharibu. Mwana wa majitu yeye amekuja kuja kuumiza. Ndio maana Mungu anarudi anasema, Bwana akasema nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba. Kwa nini Mungu anatamka hayo maneno? Kwa sababu wana wa majitu wamekuja kuzaana na wana wa wanadamu. Hali ya kumwabudu Mungu imeisha. Unaweza ukasema haya mambo leo mwalimu anatuambia anatusaidia nini? Kumbuka kwamba tuko na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Tunatafuta vina saba vya ujinini vya watoto wako. Huyo mtoto wako aliyekushinda, huyo mtoto wako ambaye jana alikuibia, huyo mtoto wako ambaye ameuza nyumba yako, wewe mama haujui, wewe baba haujui, amekuuzia nyumba. Nazungumza na yule mtoto aliyekuja, wewe haupo, akachukua gari lako akaenda kuliuza, na akaenda kuvutia bangi, na akaenda kulewa na madawa ya kulevya. Huyo ndo ninazungumza, ndo huyo nataka tuende kwenye kina. Tukienda kwenye kina tutamsaidia. Lengo langu ninachotamani kukueleza, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, usimkatie tamaa mtu, kesho yake huijui. Usimkatie tamaa mwana wako, kesho yake huijui. Wewe ulimweka tumboni miezi 9 tu, na wewe baba, huyu mtoto wako wa kiume ambaye umemfukuza nyumbani ulimweka kwenye kiuno chako tu, hiyo ilitosha. Lakini kesho ya mtoto wako huijui. Kesho ya mtoto wako. Idadi ya watoto kuzimu ni kubwa. Nani aliye? Nani aomboleze? Nani aomboleze? Imefika wakati sasa Mungu anakunyanyua wewe uangalie ni wapi ulipokosa, ili mimi na wewe tuungane pamoja, twende sasa hatua kwa hatua, hatimaye huyu mtoto teja tukamchukue. Hasa tunamchukuaje? Ndo hapo sasa Mungu alipokuwa akiniambia kwamba turudi kwenye haya masomo. Huyo mtoto wako teja alikushinda wapi? Huyo mtoto wako teja amesimama na nini? Yale masomo manne yaliyopita tulizungumza sana habari za mzamzamu. Mzamzamu tulimzungumzia na nikawa nimekwambia kwamba huenda kuna uwezekano mkubwa wa mtoto wako kuvaliwa na ile roho ya mzamzamu. Ile roho ya mzamzamu ni mbaya sana. Ile roho ya mzamzamu, vijana wengi wanavamiwa na hizo roho. Na sasa anapovamiwa na roho ya mzamzamu, ndo hao unakuta kwamba tayari wana changamoto. Haya, mfano mzuri, wewe uliyefuatilia ripoti ya mwezi huu ambayo ilitolewa na Jacktan Msafiri, uliona mwishoni wa ile ripoti yake alikwambia kwamba tumekutana mahali na jini simba.
Na tumeenda, tulikuwa kwenye sekondari moja, Ipwaga sekondari. Tumekutana na nini? Tumekutana na jini simba. Sasa nikasema Mungu wewe ni mzuri sana. Kama ulifuatilia vizuri ile ripoti, mwishoni amekuonyesha ile klipu, amezungumza akasema, na nukuu kile alichokisema, akasema kumkamata tu ni changamoto. Ukitaka kuelewa, rudi kwenye ile ripoti ya mwezi wa nne, mwezi wa nne wa tano, mwezi wa nne. Utamkuta akizungumzia hiyo. Sasa angalia vizuri kale kapicha kidogo amekaweka mwishoni. Alishindwa hata kurekodi. Anarekodi nini? Kwa sababu ile varangati iliyokuwepo pale ni varanga hivi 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 hivi. Ndugu mtazamaji wa Promover TV, hembu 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 ni kuombe tuombee watoto wa kiume. Yaani mimi na wewe tuungane. Mimi wewe Promover TV wote tushikane kwa pamoja, tuombee watoto wetu wa kiume, wala mizaha isiwepo, wala wewe kukataa kusiwepo. Ni kiukweli mtoto wa kiume ameaibishwa. Kiukweli mtoto wa kiume amefedheheshwa. Kiukweli mtoto wa kiume ni kama ametengwa. Tumekwenda shuleni tukaenda kudhibitisha hiyo, yule kijana kumkamata. Sasa ndo hapo nikaita wenzangu tuliokuwa nao pale, nikawaambia ndo yale niliokuwa nazungumza kwenye masomo kwamba kuna ufalme wa Zamzam. Sasa huyu yuko kwenye ufalme wa Zamzam. Huyu tayari ameshaanza kufanyiwa mazoezi ya ujambazi. Huyu tayari ameshaanza kufanyiwa mazoezi magumu mno. Haya, kumuuliza yule mtoto alinijibu nini? Ni mtoto wa form 4, lakini alinijibu akaniambia, madam, mimi hii kitu ilishanitokea, nilishaanzaga toka nikiwa na miaka 7. Hasa miaka 7 mtoto amevaliwa na ile nguvu ya kizamzamu, bado wanamuandaa. Ana hirizi iko kifuani, bado wanamuandaa. Hayo mambo baba hajui, mama hajui, ndugu zake hawajui, ni siri yake yeye. Kwa maelezo yake anasema alitokewa na watu wawili. Hao watu wawili ndio waliomuingiza kwenye huo mtandao. Sasa nakurudisha nyuma ili uangalie ile klipu kwa ufupi sana, ripoti ya mwezi wa 4, kapo ka kipande kadogo sana, kwa sababu tulishindwa kurekodi kulingana na ugumu uliokuwa. Sasa yule mtoto pale alipo alikuwa na ufalme wa Wazamzamu. Na Wazamzamu, ile roho ya kizamzamu, hiyo roho ya kizamzamu inatoka yani wanatupiwa watoto wa kiume kwa ajili ya kujifunza mambo ya ujambazi, mambo ya hivyo uovu wote ule unaouona, unaotumia nguvu, hiyo ndo roho inafanya kazi. Kwa hiyo ipo, hayo ni masalia yanafanya kazi, yapo kwa watoto wetu, yapo. Na kama yapo tufanye nini? Yule mtoto kumkamata ilikuwa ni ngumu. Tuliendelea kuomba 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 kuomba. Baadaye, maana alikuwa na silaha mkononi, baadaye akazitupa tu. Hivi nani wa kumsogelea? Nani wa kumsogelea? Mtu amevimba mpaka ameota maziwa, yaani akichezesha hivi kifua kimoja ziwa linanyanyuka. Ameota maziwa kwa muda huo, mtoto wa kiume. Nani wa kumsogelea? Kwa hiyo hata huyo ambaye alikuwa anachukua hicho kaklipu kadogo Jackson alishindwa. Ataendeleaje hiyo varangati iliyokuwepo hapo? Na ilikuwa varangati. Angalia vile mtoto wa kiume anavyoaibika. Sasa huyo mtoto sasa, angalia, walishaanza kumuingiza kwenye huo mtandao toka akiwa darasa la ngapi? Toka akiwa na miaka 7. Ina maana darasa la kwanza au la pili. Mpaka sasa hivi yuko form 4. Hiyo hali tunaenda, ndo juzi pepo linakwenda kulipuka la jini simba. Sasa umeona huo ufalme wa Wazamzamu. Haya, leo na kuongezea kitu kingine ambacho mtoto wa kiume anaweza kwenda nacho, anaweza kwenda nacho. Takuongezea kitu kingine. Mungu atusaidie sana. Nazungumza na yule ambaye mtoto wake ni teja, mtoto ambaye kwenye ile pate ya 4 ambayo tumezungumzia habari ya Wazamzamu, utaona nimemuonyesha dada mmoja pale ambaye alikuwa teja. Yani wa barabarani, tumefanya kazi sana kwenda kumtafuta, kuzungumza naye, anakula dawa za kulevya, anachoma sindano, yani mabaya yote unayoyajua, yani tayari hawezi, hajiwezi kabisa. Lakini kwa sababu Biblia inasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Hiyo ni hoja.
Wewe kama mwombaji, ni hoja kabisa ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana. Tena umesema haya, njoni tusemezane, njoni tusemezane. Ni moja kwa moja una nafasi kabisa ya kwenda moja kwa moja mbele za Mungu na kusemezana naye kwa ajili ya yule teja. Usikate tamaa, wanapona. Usikate tamaa, wanafunguliwa. Usikate tamaa, Yesu yupo. Usikate tamaa, alivyokufa msalabani nikaambiwa yote yamekwisha, hakuna kilichosalia. Mwanamke mwenzangu, usimkatie tamaa mtoto wako. Wewe mwanaume, mtoto yule uliyemtoa kwenye kiuno chako usimkatie tamaa. Twendeni tukawachukua wako barabarani, twendeni tukawachukua wameonewa, twendeni tukawachukue. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi wanaume waombolezaji? Tuwapate wapi kina Jeremia? Tuwapate wapi kina Joshua? Tuwapate wapi? Twendeni tukawachukue wana wetu walioko vijiweni, sio mahali pao. Kwenye maeneo ya kuvuta bangi sio mahali pao. Kwenye mitaro sio mahali pao. Unajisikiaje baba uliyefukuza mtoto wako nyumbani? Unajisikiaje unakula chakula kizuri na mke wako, mtoto hayupo nyumbani kisa ni mvuta bangi? Ehe, kama si Mungu Israeli na aseme sasa, kwani wewe una usalama kiasi gani? Je, kama Mungu angehesabu makosa yetu, Mungu angehesabu maovu yetu, Mungu angehesabu udhaifu wetu, Mungu angetuangalia vile tulivyo, nani angesimama? Nani angesimama? Hata mimi nisingeweza kusimama, hata mimi nisingeweza leo kusimama kuzungumza chochote. Nani angesimama? Ni nani angesimama? Nani angesimama? Kama Mungu angehesabu maovu yetu, kama Mungu angetuangalia udhaifu wetu, kama Mungu angeangalia masengenyo yetu makanisani, kama Mungu angeangalia ubaya wetu, kama Mungu angeangalia mioyo yetu, mioyo ya korosho, mioyo iliyokaa kama upinde, nani angesimama leo? Nani angesimama? Nani angesimama? Mungu alifuta yote, akatuhesabu sisi ni wana wake. Na kama Mungu ametuhesabu kama sisi ni wana wake, twendeni tukawachukua wana wetu. Tumeacha taifa linateketea, tumeacha watoto wetu wanapata shida, tumeacha ushoga umezaliwa kwenye tumbo la mwanamke. Ushoga unazaliwa na wewe mwanamke upo tu, watoto wako wa kiume ni mashoga, bado uko tu. Unasikia watu wanasema, lakini unasubutu kusema hapana, mwanangu sio shoga, mama fulani anamsingizia. Umemkagua vipi? Nani amekwambia? Una uhakika gani kama mwanao sio shoga? Twendeni pale Kalvari, pale Kalvari yote yaliisha, pale msalabani yote yaliisha. Twendeni tukawachukue wana wetu. Imetosha vijana wetu kuumizwa, imetosha vijana wetu kuaibishwa, imetosha vijana wetu kufedheheshwa, imetosha. Ni wakati wa kushikamana kwa pamoja, wa kushikamana kwa pamoja. Leo tutazungumza kipengele kifupi tu ambacho hapo sasa nitakuunganishia hapo ili uone huyu kijana anayekusumbua ni wa aina gani, ni wa aina gani. Leo tutaangalia wana wa Anaki. Tulimaliza na kipengele kimoja cha Wazamzamu, lakini leo tunakwenda kwa wana wa Anaki. Wana wa Anaki. Wana wa Anaki. Haleluya, haleluya. Aha. Takwenda kuangalia hapo habari za wana wa Anaki. Tunapata wapi? Wana wa Anaki tunawapata kwenye Hesabu 13 mstari wa 28 na mstari wa 33. Mstari wa 28 na mstari wa 33. Hesabu 13. Tunakwenda pale kupata wana wa Anaki. Huu ni ufalme wa aina tano za wana wa majitu. Tumemaliza habari za Wazamzamu kwa sehemu, kwa pale ambapo Roho wa Mungu ametufundisha. Tunaingia kipengele kingine cha wana wa Anaki. Wana wa Anaki walikuwa ni watu gani? Haya, hebu twende uone sifa za wana wa Anaki. Napenda darasa langu liwe na daftari, liwe na kalamu. Tukifika kwenye eneo la maombi tuombe, Lakini kwa wakati huu tuko darasani, tuko darasani. Ninaongea na yule mwanamke aliyechoka kabisa na mtoto wake. Ninaongea na yule baba aliyekata tamaa kabisa juu ya mtoto wake. Ninaongea na kanisa lenye idadi kubwa ya watoto ambao tayari wako mabarabarani na kanisa limewafukuza. Ninaongea na nyinyi. Mungu awatie nguvu. Bwana angehesabu maovu yetu, nani angesimama leo? Bwana angetuangalia kulingana na mabaya yetu, nani angesimama leo? Bwana ametusamehe, amemtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili afe msalabani kwa ajili yetu. Yote yaishe, hakuna kilichosalia. Yote yaishe, hakuna kilichosalia. Yote yamekwisha. Dhambi zote yeye amefukia, hakuna chochote ambacho kilisalia. Ndiyo maana akasema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa nini? Utalipwa nini? Ikiwa wana wako umewaacha, ikiwa mtoto wako wa kiume umemzila, ikiwa mtoto wako wa kiume umemkimbiza, unasema hapana, kulingana na kazi yangu imekuwa ni fedha. Mimi ni mchungaji, lakini kwa nini watoto wangu wawili, watatu, wanne, watano wa kiume ni wavuta bangi wako, nimewafukuza? Maana hiyo ni aibu. Maana tena Roho Mtakatifu nakushukuru sana. Mimi ni askofu, wanangu wananitia aibu. Mtoto wangu yule nilikuta amebaka pale, yule ameiba, yule unawatafutia makosa. Bwana angalihesabu udhaifu wako, sijui kama ungesimama, lakini Bwana alikuhurumia, Bwana alikusamehe, Bwana alifuta udhaifu wote. Bwana alisema haya, njoni tusemezane, japo dhambi zenu ni nyekundu kama theluji, nyekundu kama bendera, nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Nitazifanya ziwe nyeupe kama theluji. Na kutia nguvu mchungaji mwenzangu, na kutia nguvu mwalimu mwenzangu, na kutia nguvu mtumishi mwenzangu. Mtoto usifike mahali ukamkatia tamaa ukasema hapana, mimi ni askofu, hapana, mimi ni mchungaji, hapana, mimi nina cheo hiki serikalini, mtoto wangu amekuwa mvuta bangi, amekuwa teja, ni muache. Tushikane mkono, twendeni. Twendeni kwa pamoja. Tunaandaa kongamano kubwa la kuombea watoto wetu wa kiume. Naomba ujitokeze. Hata kama tukitangaza tutakuwa Dar es Salaam. Funga safari, njoo jitokeze. Wewe uko nje ya nchi, jitokeze, njoo. Tutakuwa live na Promover TV. Fuatilia vipindi hivi maana tutakuwa tuko live. Itakuwa ni kongamano la siku moja tu. Ni muhimu sana kuchomoa mtu ndani ya mtu. Uko ufalme gani kwenye kiuno cha mtoto wako? Tunachomoa mtu ndani ya mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimkatie mtoto tamaa. Ni ufalme gani unaomsumbua? Ni ufalme gani? Ufalme gani unaomsumbua? Je, ni wewe wa Zamzamu ambao masomo manne tayari yako kwenye YouTube? Ni yupi? Hasa ule wa Zamzamu Mungu amekwenda kutukamilishia na ile ripoti ya mwezi wa 4 utamkuta pale Jacktan Msafiri amezungumza, ametoa ripoti yake. Ukifika pale karibu na mwisho ameonyesha kipengele kidogo, yule mtoto anasumbuliwa na nguvu ya Wazamzamu. Waombaji wako wapi? Wanawake wenye machozi wako wapi? Wamekaa wapi? Yesu ana haja na nyinyi. Mwanamke ambaye amebubujika machozi yuko wapi? Yuko wapi? Taifa linaangamia, mtoto anaangamia, mtoto ameachwa, mtoto hana mtu wa kumwambia mwanangu wewe ni mzuri. Hana. Mtoto amejikinai, mtoto anaamua kutafuta sumu na kunywa, hana mahali pa kwenda kulia. Rejesha moyo wako, twende taratibu. Tukitangaza maombi utakuja kwenye maombi. Mungu akubariki sana. Hebu tusome Hesabu 13:23, Hesabu 13 mstari wa 28 na mstari wa 33. Lakini watu waliokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi. Nao ndivyo walivyotuona sisi. Tarudia tena. Lakini watu waliokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki Tuliwaona wana wa Anaki huko. Aliposema kwamba hao walikuwa ni wale wapelelezi ambao walitumwa wakaipeleleza ile nchi ya ahadi ya Kanaani, ambako walikokuwa wameambiwa kwamba wataenda kule mahali pale ambako Musa alienda nao, ikafika mahali Mungu akamchukua. Sasa wale wanaenda sasa ndo kuipeleleza. Wakati wakiwa kule kuipeleleza, wao wenyewe walijiona kama mapanzi. Waliowakuta kule ni wana wa Anaki, ni wana wa majitu. Wana wa majitu ndio waliowakuta kule. Wanafanyaje? Wametawala ile nchi, ile nchi ya maziwa, ile nchi ya asali, ile nchi iliyonona, ile nchi ambayo Mungu amemwambia wana wa Israeli, na watoa huku Misri na wapeleka Kanaani. Kanaani nchi ambayo ni nzuri. Kanaani ni nchi ambayo iliyojaa maziwa na asali. Kanaani ambayo ni nchi ambayo ninataka wana wangu mkaishi pale katika mema pale. Sasa wanaenda wanakwenda kukuta wana wa Anaki wako pale. Hao wana wa Anaki walikuwaje? Walikuwa wakubwa sana, walikuwa warefu mikono 9. Soma vizuri Biblia yako. Mikono 9 kwenda juu na mikono 4 upana wao. Hao wana wa Anaki wakakutwa wako hapo. Sasa hao wana wa Anaki ni kina nani? Ni wana wa nyoka. Ni zile aina 5 ambazo nimekuambia, na ambao Mungu hakuwataka wamiliki na kutawala lile eneo, hakuwataka. Mungu ana uadui, maana ni kizazi cha nyoka. Na kama ni kizazi cha nyoka, utakijaza ndani ya kanisa lako unakoabudu na unaposimamia, ukajaza hicho kizazi, hao watu huwa hawaokoki. Hao watu ni waharibifu. Hebu tuendelee, twende na mimi taratibu. Hitimisho ya hili somo utaona tumehitimisha wapi, na Mungu atakusemesha ndani ya kiuno cha mtoto wa kiume kuna nini? Kuna vinasaba vya ujinini au kuna kitu gani? Imejaa nini? Sasa hao wana wa Anaki walikuwa huko. Kumbuka kwamba kwenye ile nchi walikuwepo na wana wa wanadamu, kwa hiyo waliendelea kuzaana. Haya, hebu tuone sifa zao ni sifa zipi? Sifa za wana wa Anaki. Napenda sana darasa langu liwe na Biblia pembeni, na liwe na daftari, liwe na kalamu. Ni vizuri sana ukiona kwamba huyu mtoto ambaye ni teja, huyu mtoto aliyeshindikana nyumbani, kwenye idadi ya kanisa unakochunga, vijana 4 5 umewafukuza kanisani, umewatenga. Kama Bwana angekutenga sijui ungeenda wapi. Kama Bwana angekufukuza madhabahuni pake sijui ungeenda wapi. Tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Ndo nayesemea huyo kijana uliyemfukuza kanisani, ndo nayesemea. Kama ana asili ya vinasaba vya ujinini ni changamoto. Kuna aina ya maombi, kuna aina ya mifungo. Mwaka wa 28 sasa tuko na hao watoto, tunawaona wanabadilika jamani. Tunawaona Yesu anawabadilisha na kuwatengeneza. Tunawaona Yesu anawakarabati kwa upya. Tunawaona Yesu anawapamba kwa upya. Haleluya. Tunawaona Yesu anawainua viwango kwenda viwango. Tunawaona Mungu hashindwi na chochote. Mungu hajawahi nyamaza. Mungu hajawahi tulia. Amemuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kwa mfano wake yeye alimuumba mwanaume, akamuumba na mwanamke. Wana wa Anaki, wana wa Anaki ni sehemu ya majitu. Haya, hebu tuangalie sifa. Ukague mtoto wako leo mfukuza na sifa zipi? Hebu kagua. Namba 1, ni hodari sana, ni hodari sana. Huu ni aina fulani ya mtandao wa giza ambao huu uchawi huwa umejificha sana. Ni aina ya uchawi. Wana wa majitu wote ni wachawi. Ni aina ya uchawi. Hasa huu uchawi wa wana wa Anaki umejificha. Anaweza kaja huyo mtoto wa kiume, sura yake anaonekana na sura ya furaha. Hasa wewe mzazi, omba macho ya rohoni, omba macho ya rohoni. Katika ule muda wote kukaa na lile wimbi la ushoga lilivyokuja kwa kasi, hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, likaja kwa kasi. Tunamshukuru Mungu, viongozi wetu wakalipinga kwa nguvu zote. Haleluya, tukajua kwamba ni Mungu amesimama. Sasa kuna siku moja nikaitwa kwenye boma fulani, wakaniambia, mwalimu, Mtoto wetu 1 2 3. Baadaye yule kijana nikamuuliza, yani ni siri kubwa. Nikajua huu ufalme ni wa siri sana. Haya mambo yanatendeka kwa siri sana. Hata ushoga uwepo ni wa siri sana sana. Sio kwamba kitu kinakuwa kinaonekana, sio kwamba labda kitu ambacho haraka haraka tutakiona. Hapana. Hivi vitu ninavyokusemesha ukivichunguza ni vya siri. Kwenye uso wake unamuona kama yuko sawa, lakini kikweli hayuko sawa. Namba moja kwenye hii sifa za wana wa Anaki ni hodari sana. Na namba mbili, wana maboma makubwa. Yaani hebu tanua akili yako. Tanua akili yako, tanua ufahamu wako. Nikikwambia habari ya maboma ni utendaji kazi. Ni utendaji kazi wa malango ya giza. Yaani unakuwa una upana wake wa maboma makubwa. Kumbuka kwamba hivi vitu ni vya sirini. Nazungumza na vitu vya kwenye ulimwengu wa roho, sizungumzi na vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nazungumza kwenye ulimwengu wa roho. Na kama nazungumza na wewe kwenye ulimwengu wa roho, hivi vitu utavihangaikia navyo kwenye ulimwengu wa roho, hatimaye vitajitokeza kwenye ulimwengu wa kawaida. Namba tatu, anajiamini sana. Anajiamini sana. Na wanafanya mambo mabaya mno. Yaani akija nyumbani kwenye uso wa kawaida, yaani wewe hata ndio maana hata jirani yako alishawahi kukwambia mtoto wako wa kiume ni mwizi. Lakini ukubali, unasema fulani ananisingizia mwanangu. Atakwambia kwamba mtoto wako wa kiume ni mzinzi. Utasema hapana. Atakwambia hapana, mbona alifumaniwa na mtu fulani? Utasema hapana, amesingizia mwanangu. Kwa sababu gani? Haya mambo yana usiri sana. Hayako wazi. Namba 4 inasema anafanya ngono na wanyama. Anafanya ngono na wanyama. Haya, nimalizie namba 5, anafanya ngono na ndege, samaki, sijui kina nani. Ana uwezo wa kufanya hivyo, wa kufanya hivyo. Na hivyo vitu, hizo kesi nimezipokea sana sana. Kijana anakwenda kulala na ng'ombe, kijana anakwenda kulala na kondoo. Kuna hazina miaka 2 au 3, hilo tukio limetokea Arusha. Kijana wakamuuliza, kwa nini unalala na mbuzi na ana mke? Akajibu akasema, mimi hisia zangu ziko kwenye mbuzi. Watu wakamshambulia sana, watu wakampiga sana, karibu ya kumuua. Sijui, sikufuatilia historia yake, nijue alipona au alibaki. Mke wake akawa anaulizwa, mume wako ana tabia hizi? Akasema mimi nishazoeaga, naonaga ni kitu cha kawaida, maana ananiambia mume wangu yeye ana hisia na nini na mbuzi, kwa anaenda kulala mbuzi kabisa. Hiyo tulishuhudia na kuona. Na wengi hapo mtaanguka kwenye komenti zenu, mtaniambia ni kwa hasa watu wa Arusha, hiyo kitu ipo. Sasa mimi hata walipompiga yule bwana nikasema hivyo vitu sio tabia ya kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mambo yote yanaanzaga kwenye ulimwengu wa roho. Mambo yote yanaanzia hapa kichwani. Ukiona mtoto wako wa kiume ameharibika, mambo yote yalianzia hapa. Alianza kuvuta hiki, kuvuta kile, ilianzia hapa kichwani. Na ni nini? Hiyo ni nguvu ya wana wa Anaki. Wameachilia hizo roho, wameachilia hizo roho makanisani, wameachilia hizo roho kwenye familia zetu, wameachilia hizo roho kwenye maeneo yetu, wameachilia. Hiyo ni roho ya wana wa Anaki na inafanya kazi. Namba 4, anafanya ngono na wanyama, na namba 5 anafanya ngono na ndege na sijui na kitu gani na hivyo hivyo. Ndio maana tunarudi pale ambapo wewe unafikiri kwa nini Mungu alisema kwenye Mwanzo 6:7, Bwana akasema nitafutilia mbali. Haya maneno aliyozungumza wakati tayari hawa wana wa majitu walipokuwa wamezaa watoto wao wenye vina 7 vya ujinini, wale watoto walikuwa wanaenda kulala na ndege, kulala na ng'ombe. Sawa, utasema labda ni kipindi kile cha gharika. Wacha nikupe mfano huu utakusaidia. Nilikuwa mahali fulani kwenye kongamano la watoto, akanijia mtoto wa miaka 14. Akaniambia mwalimu, kwanza kabla ya hapo, alikuja akaniambia mwalimu, nimekuwa miaka 14. Nikamwambia asante, na amekuwa tukiwa kwenye kongamano. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Tukampa na zawadi, tukampanda kwenye udongo mzuri, hivyo akaondoka yule binti. Hatukuchukua muda, Kutoka pale amekuwa sasa miaka 14 amekuwa. Maana tulivyomaliza kwenye kongamano kwenye hilo kanisa tukaondoka, tukaitwa kwenye eneo jingine. Tulipoitwa kwenye eneo jingine, yule binti akaja hana miezi 5 toka amekuwa. Akaja akasema, mwalimu, nimefukuzwa shule. Nikamwambia kwa nini mama? Ana miaka 14 kama na nusu. Nimefukuzwa shule mwalimu. Darasa la ngapi? Darasa la 6. Kwa nini? Mwalimu, mimi na mimba. Una mimba? Kwa kweli. Miaka 14 ndio. Haya. Unaweza kunishirikisha mwenye mimba ni nani? Yule binti ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana kuongea. Baadaye nikamwita mama yake. Nikamwambia mama, hebu tukae chini tuzungumze habari ya mtoto wetu. Akasema hata mimi amekataa kuniambia. Lakini baadaye kumhoji sana, kumbana sana, anakuja kumsema mwenye mimba. Sitakukwambia, labda ukinipigia simu nitakwambia. Anamtaja mwenye mimba. Niliogopa mno. Yaani niliogopa kutoka kwenye kilindi cha moyo. Nikasema haya mambo yanaweza yakawa. Baadaye nikaanza kutafuta historia ya hiyo shida niliyoipata pale. Kuitafuta ile historia, nikaja nikaambiwa baba ya yule aliyembebesha mimba mtoto wa miaka 14 alishawahi kulalaga na mbuzi. Ndo baada ya kulala na mbuzi, matokeo yake kumbe ile mbuzi ilikuwa ni wakati wa kushika mimba, ikabeba mimba. Ilipobeba mimba akazaliwa mtoto, huku ni mbuzi, kichwa ni mwanadamu, na amefanana kweli na ile boma, amefanana kabisa na ile boma. Wenyeji wa pale wanasema alikaa yule mtoto miezi 6 akawa amekufa. Na alivyokufa hawakuitana watu wengi sasa wafanye kama vile ni msiba, maana alikuwa ni mnyama. Kichwa ni mwanadamu na ananyonya, ananyonya kama mnyama, ananyonya kama mnyama. Kwa alikaa miezi 6 tu akawa amekufa. Mpaka leo hii lile kaburi lipo. Japo wanafamilia wameona kama kuna aibu fulani, ni kama wamelifukia fukia fulani, lakini kaburi hilo lipo. Na hivi ninavyokuambia, yule baba aliyefanya hicho kitendo cha kuzaa na mbuzi yuko hai, ila amepotea, hajulikani mahali aliko. Watoto walishatafuta mno, ndugu walishatafuta mno, yule baba hajulikani. Sasa labda kama itakuwa ni mwaka wa 4 au wa 5, hajulikani mahali aliko. Huenda akawa ni mtu aliyetoka kwenye vinasaba vya ujinini. Kwa haya mambo yako. Sasa hizi sifa za wana wa Anaki, mtoto wako anao? Na kama anazo hizo sifa, rudi nyuma uangalie. Rudi nyuma kwenye hicho kipengele cha nyuma. Ile mimba ya yule mtoto uliibebaje? Kuna mazingira gani ya wewe kuibeba ile mimba? Kuna vina saba vya nani? Vina saba vya wana wa nyoka au vina saba vya mwanadamu? Bado mimi nikuombe kwamba usimkatie tamaa mtoto, usimkatie tamaa. Katika Mwanzo 6:7 Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naigairi kwamba nimewafanya. Amegairi kwamba amefanya, amegairi. Na kama amegairi, nini inaendelea? Nini inaendelea? Nizungumze na wewe baba tunapokwenda kuhitimisha somo hili. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Lakini nikuombe, si wakati wa kumkatia tamaa mtoto wako. Je, ana vina saba vya ujinini? Kuna maombi. Yesu alikufa msalabani. Biblia inasema kwamba tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipa nini? Ndugu yangu, twende tushikane mikono. Wana wa Anaki wameleta vinasaba kwa watoto wetu. Twende tufunge na kuomba, tumlilie Mungu aondoe ule uzao wa majitu kwenye viuno vya watoto wetu. Vile vinasaba vya ujinini viondoke. Mimi na wewe twende vijiweni, mimi na wewe twende tukawachukue watoto wetu, twende tukawachukue mateja, twende tukawaambie tunawapenda, twende tukachukue wavuta bangi, twende tukawachukue walevi, twende, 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 twende. Yesu anakuja na ujira uko mikononi mwako. Nani atakayedaiwa? Utadaiwa damu ya mwanao. Wana wako umewapeleka wapi? Malezi yako yamekuwaje kwa wana wako? Umemwachia mwalimu dunia aendelee kuwatesa wana wako. Saa ya ukombozi ni sasa, saa ya ukombozi ni Sasa saa ya kuwekwa mahuru ni sasa. Yesu anasema tazama, naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Utalipwa nini? Utalipwa nini? Macho yako yatashuhudia Yesu akirudi. Macho yako yatamuona Yesu akirudi. Utalipwa nini mwana wa Mungu? Utalipwa nini mwanao ni teja? Utalipwa nini kijana wako alifumaniwa jana tu? Utalipwa nini kijana wako ameenda kuiba kwenye nyumba fulani? Utalipwa nini na wewe mchungaji unasimama madhabahuni? Utalipwa nini askofu mwenzangu? Utalipwa nini mtumishi wa Mungu? Biblia inasema tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Ni saa ya ukombozi, ni sasa. Saa ya ukombozi imefika. Saa ya kuinuliwa imefika. Twendeni tukawachukue watoto wetu. Yuko Yesu anayeliviringisha lile jiwe, anaviringisha ile aibu, anaviringisha ile aibu, anaiviringisha ile aibu, hautaiona tena. Mtoto wako ni wa thamani, mtoto wako ni wa thamani. Huyo mtoto ni mbunge wa kesho, huyo mtoto ni rais wa kesho. Usimkatie tamaa, haijalishi vile alivyo. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Makanisa tuamke, tusiwatenge vijana kwa sababu ya bangi zao, tuwasaidie tu, maana wamevishwa na falme za wana wanake. Yuko Yesu anayeosha tena, yuko Yesu anayeosha tena. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, ninamleta msikilizaji wa Promover TV. Mungu wangu na baba yangu, ninamleta yeye na mtoto wake wa kiume. Mwangalie baba huyo alivyomkatia tamaa mtoto, mwangalie mama huyo alivyomkatia tamaa mtoto. Imefika mahali wameona ni aibu. Yesu, kama wewe ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Hakuna ambaye angesimama ndani ya kiti chako cha hukumu. Baba, mikononi mwako ninamleta baba yule aliyemkatia tamaa mtoto. Naomba roho ya upendo tena, naomba roho ya upendo tena, naomba roho ya kumpenda mwanae, ninaomba roho ya umisheni ndani ya moyo wake. Twende tukachukue watoto wetu, watoto wetu. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Asante mfalme wa amani, asante chemichemi ya uzima, maana unatuangalia kwa ukaribu. Zaidi ya yote, tawala Bwana kipindi hiki na neema yako ya ukombozi iwe pamoja na sisi. Ninakushukuru sana maana haujatuacha na Roho Mtakatifu ametusaidia na ametufundisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nikuomba na kuamini, amen.